Tamo, Habari yako kaka?
Niambie. Salama kabisa.
Bwana Kinyonge.
Sasa hujui kama wao ni Soche na Kapeto kaka?
Kwa hiyo tafsiri halisi wewe Dr. Mo umekuja kuangalia?
Mimi nimekuja kuangalia kura ya Doto wanaofanana. Yani wewe unataka kuja uwanjani hapa Yanga afungwe na Singida? Haiwezekani Yanga kafungwa Singida hapa. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa najua Yanga ni mshindi na nimebetia Yanga nikijua naokota maokoto na nimekula hela. Kwa sababu Mechi ya Yanga na Singida mimi nabetia Yanga kwa sababu najua lazima Yanga ashinde.
Umefurahia ushindi wa Yanga. Umefurahia ushindi wa Yanga.
Mimi nimefurahia maokoto si mzigo hapa
Kwa tafsiri halisi Yanga wamekupa hela.
Yaani nimeweka 30,000 imetoka 400,000 na ushee hii hapa.
Kwamba Yanga wamekupa hela leo.
Lakini na ushee hii hapa. Hii hapa.
Kwa tafsiri halisi ni kwamba hizi ni pesa ambazo wananchi wamekupatia.
Kwa hiyo tafuta hela hapa. Nzuri. Yaani wewe Yanga Singida ufikirie Yanga atafungwa Singida? Haiwezekani.
Lakini kwa nini mmekuwa mna mtazamo huo Dr. Mo? Na ikumbuke wanasema mpira uheshimiwe. Yanga walipocheza dhidi ya Dodoma.
Of course walipocheza dhidi ya Dodoma walikuwa unaona kabisa kuna kupishana kwa Yanga Afrika na Dodoma Jiji, na ukaona kabisa maeneo mengi wameyaboresha Yanga Afrika pamoja na Dodoma. Dodoma kilichowasaidia kwa Yanga Afrika ni ile discipline code ambayo walikuja nao uwanjani, wakijua wanakwenda kucheza na timu ngumu, timu ambayo inakwenda kugombania ubingwa, lakini pia ni timu ambayo ni mbingwa mtetezi. Unapocheza na Yanga Afrika sio sana unapocheza na Namungo wa timu nyingine, lazima tahadhari nyingi uzichukue, na ndio maana ikawa rahisi kwa Dodoma Jiji kumuini Yanga Afrika kwa ile discipline code ya kuja nao. Akaangalia if there is any possibility kwake yeye kupata magoli, ndicho kwa akafanya ile counter attack to place. Magoli yake mengi yalikuwa ni counter attack, hata goli ambalo alifunga Waziri Junior ilikuwa ni counter attack to place. Yanga wameshambulia wachezaji karibia wote, wachezaji 9 mpaka 10 wako kwenye eneo la box la Dodoma. Pressing iliyofanyika, mpira mmoja wa pili ukamfikia Waziri Junior na akaenda kufanya kufunga goli la tatu ambalo liliwapa ushindi. Kwa hiyo
Dr. Mo, moja kitu ambacho
Kileleni kwa muda mchache sana, hata masaa 24
Of course tumekaa kileleni kwa muda mchache, lakini we make a record. Tayari tulikaa kileleni. It is an record.
Ndio kitu ambacho mnajivunia.
Is a record, haiwezi kubadilika.
Kwamba mnajivunia kukaa kileleni kwa masaa 12.
Ndio, si rekodi. Ni rekodi ambayo imeshafanyika, kwa hiyo huwezi kuifuta. Tumekaa rekodi, tumekaa kileleni kuanzia jana mida saa 2 usiku mpaka leo saa 12 na robo. Maana yake ni rekodi ambayo ametengeneza Simba. Kwa msimu huu lazima useme timu ambazo zimekaa kileleni, Simba ni mojawapo ya timu ambazo zimekaa kileleni.
Dr. Mo, unajivunia hilo?
Najivunia kukaa kileleni kwa muda.
Unaonaje?
Nakiri kabisa kwa sababu of course Yanga Afrika walikuwa wanazidi alama moja. Utarajia leo akishinda yeye akae wapi? Si maana yake akae juu. Ameshinda amekaa juu Yanga Afrika.
Lakini mbona kama mmefikia hatua mbaya sana ya kutokufikiria ubingwa, mnafikiria kukaa kileleni kwa siku?
Sisi tunafikiria ubingwa na vyote. Sasa utafikiria ubingwa bila kufikiria kukaa kileleni? Kukaa kileleni is the way to championship. Unaelewa vizuri? Unaona kukaa kileleni una possibility kubwa ya kuchukua ubingwa.
Bwana Dr. Mo, tuzungumzie moja ya tukio ambalo limeonekana kuleta sintofahamu kwa watu wengi, goli ambalo amefungwa Metacha Mnata.
Ni goli la ajabu ambalo mke wangu mwenyewe akiwa mjamzito lile goli hafungwi.
Mke wako
akiwa mjamzito lile goli hafungwi.
Ni sehemu ya mchezo na
Goli ambalo unaweza ukagusa hata unyayo, hata ukucha ukalitoa, yeye ametulia tu hivi. Ndio maana nakwambia hawa ni Soche na Kapeto, Dula na Dala, Beka na Bakari.
Waswahili wanasema usijisifu na mbiu msifu na anayekukimbiza.
Of course.
Sio ufundi wa bwana mdogo.
Of course, yes. Of course, Allan Okello ni mpigaji mzuri wa set piece. Sikatai. Nina agree. Ninakubaliana na wewe. Lakini kwa goli alilofungwa lile, Metacha Mnata, mke wangu akiwa mjamzito, mimba miezi 9 afungwi.
Kwamba sio sehemu ya mchezo Dr. Mo. Makosa yale tunayaona.
Hebu nisikize. Wewe unafikiri kwa nini benchi la ufundi wa kumtoa Metacha Mnata mapema? Metacha Mnata. Unajua kwa sababu gani? Wameona kwa sababu lile goli alilofungwa, mbona amekaa tu, hata kujishughulisha hamna, hata kutikisika. Niacheni bwana.
Kwamba unakataa.
Nakataa bwana.